Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naona wachezaji wameelewa na wamefanya kazi, game plan yetu imetufanikisha.
Labda kocha ongeelezea, maana tumeona hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza mlikuwa mnaongoza mabao mawili, then mkaingia kipindi cha pili wakaongeza la kwanza kunako dakika labda ya 53 na tukaona mmezidiwa. Tatizo lilionekana lilikuwa wapi?
Kwa kweli hatukuzidiwa. Unajua mpira ni transition. Unajua ile timu imepata goli na ilikuwa inapambana kwa kuweza kusawazisha, lakini niseme na sisi tulikuwa na game plan yetu. Tunajua wanashambulia kwa sababu tayari wamejitolea kwa lolote atakalokuwa naliwe, kwa hivyo wanaleta mpira mbele zaidi na sisi tunaenda kuzuia mpira. Tumekosa magoli kipindi cha pili mengi tu, nadhani sasa na kipindi cha kwanza. Kikubwa zaidi ni kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji wamejua game plan. Game plan ambayo ilikuwa tunafanya Singida, tunajua wametoka katika mechi ngumu, nilijua kama watatumia nguvu sana mechi iliyopita. Kwa nadhani leo ndio kitu ambacho kwa upande wangu nimefanikiwa. Tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana, kwa hivyo tunamuona sisi anatusaidia. Kwa hivyo Kamuku kaingia na mwingine kaanza na aloanza kufunga goli. Kwa hivyo wachezaji ambao tunawaamini yote tumpanga na kutuletea matokeo.
Mechi ijayo umejiandaje na mnaenda wapi?
Nadhani tuko nyumbani nacheza na Tanzania Prisons. Tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mechi ambayo tutakuwa nyumbani. Kwa hiyo kwanza nishukuru kupata point 3 ugenini, sio mbaya kwetu sisi na imetusaidia sana.
Mchezo ulikuwa mzuri, walicheza kipindi cha kwanza, tukacheza kipindi cha pili. Walibahatika kutumia makosa tulifanya kipindi cha kwanza because defense yetu ilikuwa inakwenda ina defend chini sana, na wakukaba wamekaba kwa macho, wamepata bahati, wamefunga goli mbili. At least kipindi cha pili tulichange na wachezaji wengine wakaingia. All in all, tuliona makosa yetu tunakwenda kuyafanyia kazi.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Refari alikuwa sahihi?
Siwezi kuzungumzia refari, kila mtu aliona kitu cha kilitokea uwanjani.
Kwa hiyo umekubaliana na matokeo?
Tulishindwa, nimekubaliana na matokeo, acha tukubali kushindwa, tumeshashindwa. Hata nikizungumzia refari na nini, tuliona makosa yetu tunakwenda kuyafanyia kazi.
Mwalimu, ni game nyingine mchezo Singida United na ni losing veteran mbaya kwa Singida United. Hampati matokeo katika uwanja wa Singida Singida
No, ni mpira, ni wakati mzuri utakuja.
Hadi sasa hatuna taarifa nyingine yoyote kutoka TFF ya kwamba tunaweza tukabadilisha uwanja. Kama ambavyo waliweza kufunga uwanja wa Singida wa pale na Mfua, tukapokea barua. Hadi sasa hatujapokea barua nyingine ya kuweza kubadilisha uwanja, kwa sababu sisi tulishatoa taarifa TFF ya kwamba uwanja wetu wa sasa wa nyumbani ni Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo tutaendelea kutumia uwanja huu hadi pale ambapo TFF watatupa taarifa nyingine ya kwamba tunaweza tukaondoka hapa na.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.